Ahmed,
Ehe, niambie.
salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Huko hewani niko kwenye jukwaa hapa kwenye uzinduzi wa tawi la Chapwa mkoa wa Songwe, wamesema wanataka wakusikie.
Eh, sawa sawa.
Kwa hiyo naomba sasa nakupa nafasi uzungumze na watu wa wekundu wa Chapwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Habari za wakati huu ndugu zangu wana Simba wa Chapwa.
Yep.
Waambie tunamsikia,
Wanakusikia, wanakusikia.
tunamsikia mzee Ubaya Ubwela.
Baya
Ubwela.
ndugu zanguni, kwanza niwapongeze sana kwa uzinduzi wa tawi. Mmefanya maandalizi mazuri, maandalizi makubwa, na hatimaye leo mmetimiza azma yenu ya kuwa na tawi lenu.
Yeah.
Hongereni sana kwa hilo. Nilialikwa kuja kwenye uzinduzi wa tawi hilo na nilikuwa niko tayari kuja kuzindua, lakini bahati mbaya leo nikakabidhiwa majukumu mengine, kwa hiyo nikaenda kwenye hayo majukumu, lakini niseme tu kwamba nawapongeza sana, na tutakapokuja kwenye mechi na Prison mwezi wa 10, basi nawaahidi nitafika huko, tuje tuonane, tusalimiane na tuelezane kuhusiana na maendeleo ya Simba yetu. Niwatakie sana maandalizi na sherehe njema, lakini niwasihi sana kwamba tudumishe umoja na mshikamano katika tawi letu, tuepuke migogoro na tuliendeshe tawi letu kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini kama haitoshi, tuwe na mapendo ya wenyewe kwa wenyewe wana Simba, tuwe na ushirikiano wenyewe kwa wenyewe wana Simba. Tukiweza kuishi katika misingi hiyo, basi tawi letu litaweza kudumu na itakuwa tawi bora kwa mkoa wa Songwe, na tawi hilo linapaswa kuwa tawi kubwa ili liweze kuzalisha matawi mengine na kuyaongoza matawi mengine. Asanteni sana ndugu zanguni, nawapenda sana.
Haya.
Hiyo ndio ilikuwa zawadi, maana najua yule ni mtu wenu, sio sisi tunaokaa tu ofisini masaa yote.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri mengi mmeyasikia, vile vile machache mmeyasikia kutoka kwa msemaji wetu, meneja wa habari Ahmed Ally. Kubwa ni kushirikiana na lingine ni kusaidiana. Mnapofanya sherehe yenu, tafadhali hakikisheni mnatoa taarifa kwenye vyombo vyetu vya usalama. Hiyo inasaidia sana kuepuka matatizo, au sio? Huo ndio utaratibu.